Sana kipindi cha korona, korona iliyokosa kosa. Sasa angalia, watu wengine kipindi cha korona ilikuwa korona ikiwashika wanakufa kama gederi. Tazama watoto wa mfalme. Nani alikufa na korona? Nani alikufa na korona? Nauliza tena, nani alikufa na korona? Huo ulikuwa ni upepo tu wa kisulisuli pita. Nani aliomba? Wewe ukuhusika kuomba? Hukuhusika? Situlihusika hapa? Eh? Je, korona haikuisha? Na sikuhakikishia kwamba inakwenda kuisha hii? Si nilitamka? Sasa ilikaa ndani ya wiki moja tu, ikapunguza makali, ikapunguza makali, ikaisha. Haya, kuna ugonjwa mwingine ukaandaliwa, tukauona. Mungu akaona tena, akatuambia wana maombi, wanangu, mmepiga korona imeisha, kuna kingine kinaandaliwa kuletwa na tayari kimeshaingia, kimeshaanza kuwa sumu. Pigeni tena, tukaingia tena. Je, mnausikia wa ugonjwa? Mnausikia? Haukuingia? Haukuingia? Haujapeleka watu, watu hawakufa, umeendelea wa ugonjwa. Simama sana mbele za Zumaridi, songa mbele. Kanisa ina watu wengi sana, ili wakija wote, wakija wote wakajaa, haya mahema hayatoshi. Lakini kipindi cha korona hakuna hata mmoja aliyekufa na korona, na wote mlihudhuria kile kipindi na mlikaa mmebanana zaidi hata hapo mlipokaa, na mlipumuliana na mlibanana, lakini hakuna mtu aliyekufa na korona. Na walikuwepo watu wenye dalili za korona na wanahudhuria ibada, lakini hakuna aliyedondoka na korona, kwa sababu umepata mpiganaji. Simama, imani yako isiyumbe. Kwa shetani ana vita na wewe, kwa sababu anajua kabisa nikifanikisha kumbeba fulani imetoka hiyo, hata akili yake hawezi kusikilizwa, kwa maana ukweli wa Mungu aliujua. Huyo atanisaidia kwenda kulia katika ziwa la moto, huyo atanisaidia kwenda kulia katika tanuru liwakalo moto. Kwa hiyo shetani anaiwinda imani yako, anaiwinda imani yako. Ukiweka msimamo, vipande vyake vyote vitakavyokuwa vinarushwa vitazima, havitafanya chochote kwako. Sema amina, wana mfano. Kila vipande vitakavyotumwa havitatua. Weka msimamo, usimwache Zumaridi kwa sababu ya kitu fulani. Hayo yanapita kama upepo. Ijumaa niwafundisha kwamba Mungu anaweza kuwa anakupa interview, anataka kuinue, anasimamisha interview kwako ili akuinue. Sasa kupitia interview wewe unatukana, kumbe Mungu amesimamisha interview, anakuangalia ili kusudi ufikie lengo fulani katika utumishi wako, katika karama yako, katika maisha yako. Mungu anakupa interview, wewe unatukana. Ni nani ambaye anaweza akabarikiwa bila majaribu? Nani anaweza akainuka bila kujaribiwa? Nani anaweza akalifikia kusudi la Mungu bila majaribu? Hakuna. Kwa hiyo Mungu Baba anaweza akasimamisha jaribu. Katikati ya jaribu hilo wewe unaligeuza linakuwa pingu katika Ya utumishi katika maisha yako, iguswe karama yako, iguswe na msimama. Hata shetani aguse biashara, akikuangalia Mungu anakuta umesimama imara. Hapo ndipo utakapoinuliwa. Sema haleluya. Mimi nisingeonyesha ushujaa katika majaribu yangu, nisingefikishwa na Mungu hapa leo, wala mitandaoni isingekuwa gumzo. Gumzo mitandaoni limeanza upya. Kwa msimamo, Mungu akanifuta machozi, akaniinua juu zaidi. Ningeenda Dubai kwa mtaji nilikuwa nao, ningesema nianze biashara, niende Dubai, nete simu, nete nguo za kisasa, nete nini, nifungue duka la jumla, nilipie mwaka mzima dukani. Ningefanya kwa sababu shetani aligusa au Mungu aligusa ili aniangalie msimamo wangu azidi kuniinua. Sikuwazia biashara, sikuwazia kazi, sikuwazia chochote. Niliwazia kazi ya Mungu tu, na mpaka leo naifanya tena kwa ufasaha zaidi. Msimamo, imani yangu hakuna aliyeilegeza, na ndio maana sina historia ya kushindwa. Wewe ukishinda wewe unakufa, unaondoka kiroho. Mungu ananiokolea wengine. Ukishinda wewe unakufa, unaondoka, Mungu ananiokolea wengine. Kwa hiyo hakuna kanisa kuyumba, hakuna kanisa kuisha. Viti vyote vinajaa mpaka watu wanakosa pa kukaa. Msimamo hapa nakupa ya kwangu, ili kusudi na wewe ujenge msingi imara juu ya wokovu ulioupata. Huwezi ukapata baraka kama hujapitia jaribu. Hauwezi ukauona mwanga wa Mungu kama hujapitia mikiki mikiki. Hauwezi ukaona unainuliwa unaanza kuleta mafungu ya kumi yanayoeleweka kwa Mungu kama haujapitia majaribu. Hauwezi. Hauwezi. Lazima uwe na historia ya mapito, kwa sababu umebeba kitu cha kweli kinacho Mungu ni vita.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.